Umuhimu wake haswa kwetu sisi vijana ni 100% umuhimu wake, nayo ni athabat ala shadaid. Vipi tutaweza kuwa na thabat, kutobabaika wakati tunapopata mitihani? Wakati unapompata mtihani, vipi ule mtihani hautokupa ukibabaiko wewe kutotoka kwenye mipaka ya dini? Clips tunazoziona ni vijana wenzetu, huyu ameenda kanisani kuombewa, huyu ameenda kwa mganga kuombewa, huyu ameenda kwa sijui kwa mizimu, huyu amepelekewa hivi na hivi. Kwa nini tufike kwenye steji kama hii? Je, hatuna wa kumuomba mpaka twende kwa waganga? Dini yetu haikutufundisha maombi mpaka twende kwa watu wengine? Na hapa nataka ifahamike, sisi si maana hatufai kuamiliana na wasokuwa Waislamu, la, twafaa sana. La yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Mungu hajatukataza sisi kuamiliana na wasokuwa Waislamu, hajatukataza kuwa karibu na wasokuwa Waislamu, lakini maombi, hata alokuwa Muislamu atakuombea vipi? Atakuombea kwa njia gani? Hapa ndipo tunapo tofautiana, na ndio utakuta hata sisi Waislamu kwa Waislamu utasikia mwingine akisema wale wana dua zao ni shirki. Hai, ikiwa Muislamu kwa Muislamu wanaambikizana hivyo, je, asokuwa Muislamu? Sasa hapa kwenda kwa asokuwa Muislamu akuombee, atakuombea vipi? Na nataka ifahamike, si maana kila dua isokuwa Muislamu haifai, la. Mathalan, umemwona asokuwa Muislamu ukamsaidia, akakwambia Mungu akubariki, mwambie sitaki. Tuko hapa jamanini, munifahamu vizuri. Na leo nina kipindi nitawafungulia masala, mada huru, uliza utakacho, naweza nitakujibu, siwezi nitakwambia samahani. Haimaanishi kuwa dua isokuwa ya Muislamu si dua, lakini inamaanisha anaomba vipi. Tumefahamiana hapa? Wewe umemwona mtu mzima si Muislamu, amebeba mzigo, umemlemea, mzee lete nikusaidie. Umemsaidia, umemfikishia pale pa kumfikishia, akakwambia mwanangu asante, na wewe Mungu atakubariki. Mwambie sitaki mama. Mwambie amin, kwa sababu haja kuombea vibaya, hajaomba kwa jambo baya. Lakini unapoenda sehemu inapoabudiwa, hawana budi wakiomba watapitia kusema kwa jina la Baba sijui na nani tena, Mwana, Roho Mtakatifu. Na hapa ndipo tunatofautiana. Lakini lao atakuombea na kuombea kwa Mungu na kwa mitume, hakuna matatizo. Yaani na kuombea kwa Mungu au na kuombea kupitia kwa mitume wa Mungu, Mungu akusahilishie. Na kuombea kwa Mungu kupitia mitume wa Mungu. Siwaombi mitume, naomba kupitia kwa mitume. Kuomba kwa nani? Kwa Mungu. Wao wanapomuomba Baba na Mwana, wanamuomba Mwana kama namna wanavyomuomba nani? Yaani wanafanya anavyoomba Mungu na anavyoomba Mwana ni nini? Sawa sawa. Sijui mmenifahamu hapa, kuna tofauti. Mimi nikikuomba wewe kaniombee kwa fulani, tuko hapa. Mimi nimekuomba wewe mathalan, nikakwambia bwana, naomba niombee kwa babako. Mwenye kuombwa nani? Sijui muko hapa. Naomba niombee na mimi kazi kwa babako. Mwenye kuombwa nani? Ha? Baba. Lakini umeomba kupitia kwa nani? Mtoto. Lakini mimi sikumuomba mtoto, mimi nimemuomba mtoto aniombee kwa nani?
Sijui munanifahamu hichi Kiswahili bwana. Please tell your dad I need opportunity of the job. Mwambie babako nataka nafasi ya kazi. Aloombwa nani hapa? Ni baba, lakini umeomba kupitia kwa nani? Mtoto. Mimi sijamuomba mtoto kabisa, wala sijasema mtoto na baba ni sawa sawa. Mtoto nimemfanya ni nani? Mtoto na nani? Baba nimemfanya ni nani? Ni baba. Sasa wao hawawezi, lazima wakiomba washirikishe kama namna anavyoweza kutoa baba ndivyo anaweza kutoa mwana, na hii kwetu ni shirki. Hata Kiislamu haifai kwamba mtume yoyote ana uwezo wa kukupa kama anavyokupa Mungu, hii ni shirki. Lakini mtume anaweza kukuombea kwa Mungu, hii ni si shirki. Sijamuomba yeye, nimemuomba yeye aniombee kwa nani? Kwa Mungu. Haya masala marefu na si wakati wake, ila ikiwa mwayataka baadaye niko tayari.